Nyakati za usiku tunakutana na huyu mwamba anaitwa Florin. Tunamwona anatembea kwa shida huko kabeba mfuko fulani. Hatuelewi kwenye mfuko huko kuna nini, lakini anaonekana na majeraha kwa sababu anashindwa kutembea, anatembea akiwa anachechemea. Akawa anatembea kuelekea katika hospitali ambayo ilikuwa karibu ya eneo hilo. Kwa bahati mbaya akawa amedondoka, lakini mmoja anayefanya kazi katika hiyo hospitali akawa ametoka, akawa anamuuliza mheshimiwa, shida nini? Baadaye ya kumsaidia akazidi kumshangaa na kumuuliza tu maswali. Nesi mwingine akawa ameingia kwa wakati huo. Wa kwanza anaitwa Messi na huyu wa pili anaitwa Abi. Abi akamwambia Messi, kwa nini tusimsaidie kwanza badala ya kumshangaa? Messi akamuuliza, mwamba, una shida gani? Umepata ajali au ni nini? Mbona unavuja damu nyingi sana? Mshikaji akawa amenyamaza tu. Abi akasema hebu tunaomba tumsaidie. Messi akasema tunaweza kuja kumsaidia wakati hana kitambulisho. Hapo alipo hana kitambulisho na inaonekana kabisa hili ni jeraha la risasi. Hatuwezi kumsaidia kama hana ripoti yote kutoka kwa polisi. Muda kidogo akaingia bidada fulani anaitwa Raja. Raja akamwambia inakuwaje mnamshangaa mgonjwa baada ya kumsaidia? Messi akadakia akasema hatuwezi kumsaidia kwa sababu hana utambulisho wote kutoka polisi na inaonyesha ana jeraha kubwa sana, na hapo alipo hata NIDA hana. Daraja akamwambia Messi, hivi wewe ni daktari kweli? Uli hapa kwa ajili ya kumsaidia wagonjwa, kwa nini unachagua mtu wa kumsaidia? Yaani unasubiria mpaka ripoti ya polisi ije? Kwa nini usimsaidie mtu wakati ana matatizo, wakati anavuja damu nyingi hivi, akifa wewe utajibu nini? Messi akasema mimi hiyo hainihusu. Mimi kazi yangu ni kupokea mgonjwa na lazima awe na ripoti. Kama ana ripoti lazima awe na NIDA, lazima awe na utambulisho. Tuweze kumpokea mtu tu hatumjui. Akifa nini kitatokea? Daraja akamwambia Abi, hebu naomba nisaidie kumuingiza huyo mgonjwa ndani. Messi akasema hapana, hawezi kupita hapa. Daraja akasema Messi, nakuomba hebu sogea tumuingize mgonjwa ndani. Messi akasema hawezi kupita, hawezi kupita, mimi ndio sekta hiyo ya mpokezi, siwezi kuruhusu apite tu, hana utambulisho wote, hana ripoti yote, mimi hiyo kitu siwezi kuiruhusu. Sasa Daraja akamcheki, akamvuta kwa nguvu, akamtoa, akamweka pembeni. Kisha akamwambia Abi, nisaidie kumuingiza huyo mtu ndani. Wakawa wanasaidiana pale kumuingiza mshikaji ndani. Messi akachukua simu kisha akapiga picha akasema, lolote litakalotokea bwana, mimi sihusiki. Lolote litakalotokea mimi mikono yangu haihusiki hapo. Mtahusika nyinyi wenyewe. Bwana, mimi naitwa King na hii ni Kingsonjr. Hakikisha una subscribe, una like, unabonyeza alama ya kengele ili inavyofuata mwendelezo basi na wewe uwe pamoja, ili tunavyoachia vichupa vikali ili na wewe usipitwe bwana burudani hii. Michupa mikali ambayo inakuja inayoelimisha na kuburudisha, hapa ndio mahali pake. Sasa mshikaji akamuingiza ndani kwa haraka na huduma ya kwanza ikawa inaanza. Sasa mwamba ameshika mfuko wake ambao hataki kabisa kuachia, na sehemu aliyokuwa ameweka mfuko ndio sehemu ambako alikuwa amepata jeraha. Nesi akamwambia unavuja damu nyingi sana, hebu naomba tupatie mfuko alafu tuweze kukusaidia. Mshikaji akawa anakataa, ndio kwanza akawa anaushika kwa nguvu, hataki kuachia. Sisi hatujui kwa nini mshikaji mfuko anaung'ang'ania sana, hatujui kuna nini. Nesi akamwambia unajua unavuja damu nyingi sana na ukifanya mchezo unaweza kufa. Hebu nipatie mfuko na mimi nakuahidi kwamba nitakupatia pindi tu utakapoamka. Niamini. Naomba nipatie mfuko tuweze kukutibia. Mwamba akamwangalia, mwishoni akaona uachie tu, maana anaweza akafanya masiara hapa akafa. Akawa ameachia mfuko, akawa amehifadhi, matibabu yakaanza. Sasa baada ya kufanya huduma ya kwanza pale, mwamba akawa amepata nafuu kidogo. Baada ya kumshona pia na jeraha lake, akawa ameamka. Lakini alipoamka akawa anaita tu, mama, mama, mama. Daktari akasema mimi naitwa Daraja, lakini mwamba akazidi tu kuita jina la mama, mama, mama. Daraja akasema sikuelewi unachosema. Mwamba akasema samahani sana kwa hili. Mwamba ikabidi atukumbushe sasa masaa kadhaa yaliyopita asubuhi kabla hajafika hapo hospitali. Tunaona jamaa wako kwenye gari, wengine wameficha sura zao. Mmoja akasema, bwana, mko tayari tuanze? Kabla hajaongea hivyo, kuna mmoja ambaye alikuwa amevaa maski akawa amefungua mlango kama vile anataka kutoka nje. Mshikaji akasema huyu jamaa amemtolea wapi huyu? Mshikaji mmoja akasema ah, huyo mshikaji ana shida bwana. Ni mshikaji wangu, ni wa kitaani, kwa hiyo nimeona tujiunge naye kwenye timu wakati huu. Mshikaji akamwangalia, we, hebu onyesha sura yako. Jamaa ikabidi afungue sura yake ili aweze kuonyeshwa. Jamaa akamcheki, oya, mbona kama mtoto wa mama hivi, ataweza kweli hii kazi? Una uhakika hii kazi unaiweza? Mwamba akasema uhakika yani. Ndio mambo yangu haya. Nishaiba sana kuku na bata nini, sijawahi kunaswa hata siku moja, kwa na bahati ya kutokamatwa. Dereva akasema ah, sawa. Ah, sikilizeni mabwana. Tuna dakika 15 tu, dakika 15. Nawaomba sana tutumie dakika 15 tu, kazi ianze. Kwamba wakashuka kwenye gari moja kwa moja nini kuelekea kwenye hilo jengo ambalo walikuwa wamepanga kuiba.
Wote chini chini, funika vichwa, kaa kimya. Ukinyenyua tu kichwa na kulipua, kaa kimya. Wakaanza kukomba zile hela za mezani nini, wanaweka kwenye mafuko nini, kwenye mabegi. Sasa kuna polisi ambaye ndio mlinzi wa hilo jengo, na huo muda ndio ulikuwa muda wake wa kula nini, akawa ametulia kuanza kula. Sasa kuna dada fulani hivi wakati washikaji wanavamia, kuna mdada fulani akawa amepata upenyo na katika kukimbia jambazi mmoja akawa amempiga risasi. Ule mlio wa risasi ukamshtua huyo mlinzi ambaye alikuwa hapa ametulia anajipatia zake chochote kitu. Akajua tu hapa kimeshanuka. Ikabidi achukue radio call na kuanza kuwataarifu wenzake kwamba waje kutoa msaada, wamevamiwa. Lakini kuna mmoja akawa anazuia wenzake wasiue. Kwenye mabishano mshikaji akawa ametoa maski na kuendelea kuwazuia. Sasa ilikuwa kosa kubwa sana. Nje vikasika vingola bwana, kuashiria kwamba polisi wako tayari nje hapo. Sasa wengine wakawa wameondoka, wametoka nje kwa ajili ya kupambana na polisi nini, majibishano zikawa zinasikika risasi huko. Mshikaji yeye ikabidi aingie ndani akakomba hela zote ambazo zilikuwepo pale, kisha akajichenga. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya yeye kuwepo hapo hospitali. Akaja na kumuonyesha Daraja picha ya Mwamba kwamba anatafutwa, picha zake ziko mitandaoni. Si mnakumbuka mshikaji alionyesha sura? Sasa pale kulikuwa na CCTV camera mzee. Kwa CCTV camera zilikuwa zimenasa sura yake. Ukawa mwingi sana kwake, ukawa umetawala pale. Sasa ili kuhakikisha kwamba mshikaji ndo yeye au sio yeye, ikabidi wavute ule mfuko ambao mshikaji alikuwa anaung'ang'ania sana kuangalia kuna nini. Ile kucheki wakakuta kuna mabunda ya hela, mahela ya maana, sasampa maokoto. Wakasema aise, tumekwisha, tumemsaidia jambazi. Daraja akamvuta pembeni, Abi wakawaenda kuongelea huko pembeni. Baadaye tunaonyeshwa huyu mama yuko hoi, inaonyesha anaumwa sana, hali yake ni mbaya mno. Amelala tu, akawa anajigeuza huku, akawa anaita jina la Florin. Florin mwanangu, Florin uko wapi? Kumbe huyu ndo mama wa Mwamba aliyepewa msaada pale hospitali. Na Mwamba naye alipoamka tunakumbuka alikuwa anataja jina la mama, mama, mama. Kwa hiyo mpaka hapa tumejua kwamba huyu ni mama yake Florin. Huku dokta mkuu anamuita Abi na kumwambia, nilisikia Nesi Messi amesema kwamba kuna mgonjwa mwingine wa tatu yuko hapa. Ni mgonjwa gani huyu ambaye Nesi alikuwa anamzungumzia? Au una taarifa yoyote kumuhusu? Abi akasema itakuwa alikuwa anamuongelea mgonjwa wangu. Si unamjua yule maneno mengi, yani mdomo mdomo sana. Kwa hiyo usimzingatie. Daktari akasema oh, okay. Nesi Abi akasema naomba tu niende nikaendelee na kazi zangu kwa sababu nataka nimalizie shift ya usiku ili niache mambo yakiwa vizuri. Daktari akamruhusu akamwambia sawa nenda. Abi akaenda kumsanua shoga yake akamwambia, Daraja sikia, tuko kwenye matatizo makubwa sana. Dr. Hasani ameniuliza kuhusu mgonjwa wa tatu aliyemsikia kwa Nesi Messi. Daraja akaona tumeisha. Abi akasema lakini sikuongea naye chochote. Hofu yangu tunaweza kupoteza kazi yetu. Na zamu ya Messi ataingia muda si mrefu. Na unamjua yule ni mzee wa kamdomo, yule ni mtu wa kamdomo, anaongea na mdomo sana. Muda wote ni chu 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 chu. Daraja akauliza kwa tunafanyaje rafiki yangu? Abi akasema hapa cha kufanya ni kuwapigia simu polisi tu. Daraja akasema hapana, huyu bado ni dhaifu na hali yake ni mbaya sana. Kuwapigia simu polisi kwa kweli itakuwa jambo gumu. Tusifanye hivyo. Abi akasema Dara, sikia, huyu ni jambalika, anatafutwa. Najua unapenda kusaidia watu, ameua watu huyu. Daraja akasema najua, lakini ulisikia kwenye habari mwandishi alisema kwamba yeye alijaribu kusaidia mwanamke na tangu afike namsikia anamuongelea tu mama yake, namuonea huruma sana. Abi akasema sikia, jitoe kwenye hiyo huruma, yani jitoe kabisa. Tupo kwenye matatizo, tupo kwenye matatizo ambayo yanaweza kusababisha tukakosa kazi yetu. Labda cha kukusaidia tudamke asubuhi tukamtupe, au tuwapigie simu polisi tuwapatie, kwa sababu kazi zetu sisi zitakuwa hatarini sana. Daraja fikiria kuhusu hicho. Daraja akasema basi naomba nimbadilishe nguo halafu nitamuomba aondoke. Abi akasema sawa, vyovyote itavyokuwa, imradi tu tusije tukafanya vitu tofauti tukapoteza kazi yetu ambayo tuliianza kwa muda mrefu sana. Sasa wakati Abi anatoka nje akaona polisi wanakuja maeneo ya hospitali yao. Akaona da, bora kibarua kama kinaenda kuota nyasi hivi. Akarudi ndani mbio na kwenda kumwambia shoga yake. Daraja naye akaja mbio mpaka kwa Mwamba. Akamtaka aondoke, aondoke chapu, yani abebe kila kitu chake aondoke. Mshikaji akawa ana sita, bila kumwambia najua kwamba umeiba na we ni mwizi. Mwamba akawa ana sita sita. Binti akamwambia usindanganye, nimeona pesa zako ulizoiba kwenye mfuko na kwenye mfuko humo humo kuna bunduki pia.
Alafu sasa usichokijua ni kwamba polisi wako hapa. Mwamba aliposikia polisi akachanganyikiwa. Akasema nifanyaje, naomba nisaidie. Binti akamwambia sikia, siwezi kupoteza kazi yangu kwa ajili yako, ila ngoja. Bidada ikabidi amsaidie kumtoa nje, ila kwa kupitia mlango wa nyuma wa hospitali. Sasa polisi wakafika, wakawa wanamuhoji Kamdomo, yani Messi pamoja na Abi naye akawa amefika pale. Polisi wanasema kuna mhalifu ambaye aliiba na alitoroka, lakini kamera za CCTV zinaonyesha kwamba amekimbilia maeneo ya mitaa hii, alikimbilia kwenye maeneo ya hospitali yenu hapa. Kuna mgonjwa wote ambaye mlimpokea ana jeraha lolote la risasi? Kamdomo akasema hakuna. Sisi wagonjwa ambao tunaripoti nao ni wagonjwa wawili tu, mwanamke na mwanaume. Abi naye akadakia akasema kweli kabisa. Polisi wakawacheki, aisee wakawa wamesalimika kwenye hilo. Baadaye Abi akamfuata Kamdomo Messi, kisha akawa anamuuliza kwa nini ukusema ukweli kwa polisi kwamba kweli tulimpokea mgonjwa ambaye alikuwa na risasi? Messi akasema we, naijua hiyo kwamba sijitaki au silijui gereza. Nina mume ananitegemea, nina familia inanitegemea, na mimi mwenyewe nahitaji kuishi eti. Siwezi kwenda kuozea gerezani. Alafu usizani kwamba nilifanya hivyo kwa ajili yako. Usizani kwamba nilifanya kwa ajili ya huyo mgonjwa wako. Usizani kwamba nilifanya kwa ajili ya huyo rafiki yako Daraja. Mimi nilifanya kwa ajili yangu mimi binafsi. Kwa sababu najua ningefanya hivyo ningeambiwa tu twende ukaisaidia polisi. Kuisaidia polisi huwezi ukaisaidia ukiwa nje, unaisaidia polisi ukiwa selo. Sasa bibie Daraja akiwa kwenye gari akawa anamwambia mshikaji kwamba nataka nikupeleke polisi, siwezi kupoteza kazi yangu kwa ajili yako, lakini kama uko na location unatamani nikupeleke sehemu, naweza nikakusaidia kukupeleka, uniambie wapi nataka nikupeleke ili nikushushe mimi tuachane na wewe yani. Wakati anaongea mshikaji alikuwa kimya, kila akiongea mshikaji amjibu. Ikabidi ageuke, kugeuka akamkuta mwamba amelala. Ikabidi amcheki pale kumshika, akajua da, yupo kwenye hali mbaya sana. Akawa amechanganyikiwa, akamwambia ni wewe usije ukafa mikononi mwangu, tafadhali usije ukafa mikononi mwangu. Akawa ameshuka pale. Sasa akawa anajiuliza huyu si ni mtupe, si nifanyaje? Baada ya kufikiria kufikiria, ikabidi ampeleke kwake. Akamtibia vizuri. Baada ya kumtibia mwamba ameamka. Mwamba baada ya kuamka akawa anajiuliza hapa niko wapi? Binti akasema sikia, huko kwangu. Nilitaka nikupeleke polisi. Nilipoona unavuja damu nyingi, sikutaka kifo chako kiwe mikononi mwangu. Mwamba akasema nashukuru sana kwa hilo. Binti akasema we usiniigizie, yani usiniletee michezo kabisa. Wakati we ni mnyama umeua watu huko, alafu sasa hivi unajifanya kama vile una huruma. Tena bidada ili kuhakikisha akachukua bunduki ya mshikaji kisha akamnyoshea. Mwamba akasema hebu tulia, hiyo ni bunduki eti sio makeup. Bidada akasema kumbe na majambazi nao wanaogopa bunduki wakati hiyo hiyo ndio wanatumia kuwaua wengine. Mwamba akasema uje kuitumia tu, unaweza ukabonyeza chochote ukanizuru kwa bahati mbaya. Kuitumia tu, najua vizuri kuitumia kwa sababu baba yangu alikuwa ni mjeda hapo zamani. Binti baadaye akashusha silaha kisa akamwambia nina swali moja tu nataka nikuulize. Kwa nini umeua watu? Mwamba akasema mimi hapana, sijaua mtu yoyote. Na huo haukuwa mpango wetu. Tulienda kwa ajili ya kuiba tu basi na kuondoka. Na nilienda na wale watu kwa sababu sikuwa na chaguo lingine. Na mimi ndiye niliyemzuia asiwapige risasi wale wafanyakazi wa kike. Binti akasema sawa, nililiona hilo sawa kwenye habari. Lakini kuna kitu najiuliza kutoka kwako. Hufanani kabisa kuwa jambazi. Mwamba akasema sikuwa na chaguo kabisa. Nilifanya ili niweze kumuokoa. Nilipambana sana, nikafanya kila kitu, lakini nilishindwa. Nilishindwa hata kulipia bili za matibabu yake. Anasumbuliwa na sukari. Nilishindwa kulipia matibabu. Nilishindwa kulipia bili za hospitali kwa ajili ya yeye kuendelea na matibabu. Unafikiri ningefanya nini? Na isitoshe ana tatizo kwenye mguu, tatizo ambalo linakaribia yeye kukatwa mguu. Nilifanya hivyo kumuokoa, sijafanya hivyo kwa kupenda. Sipendi kuiba, nimejiingiza tu kwa tamaa ya kutaka pesa kwa ajili ya kumsaidia mamangu. Binti akamwangalia kisha akamwambia pole sana. Mwamba akasema inanibidi nipeleke hizi hela kwa sababu nisipofanya hivyo itakuwa ni kazi bure tu. Pili akasema hebu subiri, huwezi kwenda lakini kwake ukiwa na shati lako hili lenye damu. Ngoja nikuletee t-shirt.
Sasa huko hospitali Kamdomo and Messi yuko amekaa juu ya meza anapeluzi, anacheka, anajiachia, yani anacheka kwa raha zake, anacheka kicheko cha nguvu. Sasa wakati anapeluzi akasikia taarifa ya habari kwenye TV bwana, akasikia taarifa ya habari, watu watatu wamefariki na wengine watano wamejeruhiwa kwenye majibizano ya polisi na majambazi waliokuwa wamevamia jengo fulani kwa ajili ya kuiba hela. Afisa wanasema majambazi wote wamedhibitiwa isipokuwa mmoja tu amefanikiwa kutoroka na anatafutwa kama picha yake unavyoiona hapo. Na zawadi nono itatolewa kwa yote ambaye atakafanikiwa kujua wapi alipo huyo mshtakiwa au wapi alipomuona. Bibi akasema, kumbe ndo yeye. Sasa Mwamba akawa anatoka na bibi ili waweze kuondoka kwa mama, lakini bibi akapokea ujumbe kuwa Mwamba anatafutwa kila kona. Ikabidi amwambie mshikaji kwamba imeshindikana kutoka tena kwa sababu ya usalama wake. Alichoamua bidada ni kuchukua location ya mshikaji ili kwenda moja kwa moja kwa mama yake ili kwenda kumuona. Kwa sababu Mwamba alimwacha mama yake akiwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo alikuwa anatamani kumuona hata ajue anaendeleaje. Binti akafika hadi kwa mama akamsalimia pale, kisha akamwambia nimeagizwa na mwanao nije nikuchukue, nije nikucheki, mimi ni nesi kutoka kituo cha hospitali hapo kati. Kuna mahali yuko, kwa hiyo amebanwa hivyo atakuona baadaye. Ila kwa sasa naomba nikuangalie maendeleo yako nijue unaendeleaje. Mama akakubali, basi bidada akaanza kumhudumia mama pale. Baadaye binti akarudi hadi kwa mshikaji akamueleza kuwa mama anaendelea vizuri. Mwamba alifurahi kusikia hivyo, lakini bidada akamwambia mshikaji kwamba anatakiwa afanyiwe operation kwa haraka kwa sababu ya mguu wake, ukizingatia pia mama ana sukari, kwa hiyo si unajua tena wagonjwa wa visukari pia wakiwa hawataki kupata majeraha. Kisha akamwambia kuwa nilimpa chakula kisha nikamwambia jirani awe anamtazama hivyo, nimemwachia jirani pesa kwa ajili ya kumwangalia na hali yake na nini, na nimemwambia lolote ambalo litatokea basi aweze kutujulisha. Nadhani hiyo itamsaidia mpaka pale utakapomuona. Mshikaji akawa anabaki anamshukuru tu bibie, yani kwa moyo wake ulivyokuwa moyo wa kipekee, moyo wa huruma. Akachukua kiasi cha pesa kutoka kwenye mfuko, zile pesa ambazo alizokuwa ameiba, akampatia bidada pale. Bidada akamwambia, unamaanisha kwamba mimi niko hapa kwa sababu ya hela? Akamwambia, mimi usizani kwamba nafanya yote kwa sababu ya pesa, mimi nafanya yote kwa sababu ya moyo tu. Mwamba akasema, hapana, nakupatia hii kwa sababu ya ukarimu wako, iwe pia kwa ajili kama shukrani kwangu. Bidada akasema, niko na njaa, vipi utahitaji kula? Mshikaji akafikiria, akawa anamtazama tu. Bidada akasema, ngoja niandae chakula, jiandae kwenye hilo. Mwamba akawa anamtazama tu, aamini bidada na moyo mzuri sana, moyo wa pekee. Hivi kuna wadada wa sasa hivi wapo kweli ambao yuko tayari kuacha hela kwa ajili ya utu? Wadada wa siku hizi wapo kweli eti? Wadada kama mpo naomba mniambie. Basi baadaye wakakaa mezani wakaanza kupata chakula huku wakipiga mastori. Mwamba akasema chakula ni kitamu sana, lakini cha kushangaza binti hakufurahia hicho. Yaani hakufurahia kusifiwa. Mshikaji akagundua hilo akamwambia samahani. Bidada akaamka pale akaanza kukusanya vyombo, kisha akamuuliza, vipi umemaliza kula? Mshikaji akasema nitakusaidia kwenda kuosha vyombo. Bidada akasema hapana, wewe nenda kalale tu usije ukaharibu mshono wako, nitakuja kukubadilisha baadaye. Kisha akachukua vyombo na kuondoka. Kumbe kabidi tu aitikie tu kwa niaba ya bibie kwamba asante. Sasa kwa upande wa Messi, yule nesi mwenye mdomo hapa yuko chooni, nakwambia anashusha mzigo kwa anapeluzi. Sasa anaangalia tangazo la Mwamba anayetafutwa, maana pembeni hapo ulikuwa imewekwa hela ambayo ilikuwa limewekwa dau ambalo kwamba mtu yote akimpata basi atapewa shilingi milioni 1 kwa atakayemuona au atakayejua wapi Mwamba alipo. Kwa mdomo akasema, da, yani milioni 1 ni ikose hivi hivi? Milioni 1 uko wapi wewe mpumbavu wewe, nikikukamata nini nikijua ulipo sasa nikaiacha hii hela ise. Sasa usiku bidada kalala akasikia glasi imedondoka, ikabidi aamke akaangalia kuna nini, akawa amechukua fagio kama silaha na kuanza kunyata taratibu kumnyemelea kama kuna mwizi nini ili aweze kupambana naye. Akaja mpaka sebuleni huku anaendelea kunyata taratibu, kisha akawasha taa. Sasa kuwasha taa akashtuka kumuona mshikaji Florin ndio yupo hapo. Pili akasema, we hivi unajua umenishtua kiasi gani? Mwamba akasema samahani, nilikuja kwa ajili ya kuchukua maji ya kunywa, bahati mbaya glasi ikawa imeteleza ikaanguka. Bidada akasema unatakiwa uwe makini eti. Mshikaji akasema kwa hilo usiwe na shida. Kwa hiyo ndio ulikuwa umekuja ili uweze kumpiga mwizi na hilo fagio? Bidada akasema wewe usinihukumu, Nimesikia kelele, kwa kitu cha kwanza kukiwaza kwamba kitanisaidia ni ufagio, au ulitaka nikachukue bunduki yako kisha nije nikunyoshee nikushuti? Mwamba akasema basi yaishe, ufagio wako mbona ni silaha nzuri tu. Hayo yote ni kwa katika hali ya utani tena. Si unajua tena mkiwa ndani wawili na nini, lazima muwe na story na nini na vitu mbalimbali vyo vinaendelea ili kufanya siku inakuwa njema, siku inaisha vizuri. Baadaye wakakaa ili bidada acheki kidonda cha mshikaji. Sasa ukutani kulikuwa na picha ya bidada akiwa na mshikaji fulani hivyo wamekumbatiana. Mama akasema huyo jamaa ana bahati sana. Nashangaa kwa nini tangu nije hapa sijamuona, yani hajaja, sijaona kabisa akija. Bidada akamwambia we sikia, hayakuhusu, jali mambo yako, na kesho ikifika nataka uondoke. Mama akashangaa, sasa kosa langu mimi liko wapi? Kosa langu kuuliza tu jamani. Huku kwa mama anakuja jirani anasema, mama, kuna polisi nje wamejaa, wanamuulizia mwanao. Mama akawa anashangaa, sasa wamekuja kufanya nini? Jirani naye akawa anashangaa, mimi sijui wamefuata nini, ila kuna polisi nje wengi sana mama, wamezunguka eneo zima. Kwa bidada kaamua kumletea mwamba nguo za kubadilisha ili ajiandae aondoke. Baadaye sasa, baada ya kumaliza mshikaji kuvaa, kama amemfuata bidada, binti alikuwa anaongea na simu. Baada ya kumaliza kuongea na simu, akawa kama ana hofu hivi. Mshikaji akamuuliza shida ni nini? Bidada anasema nimepigiwa simu na jirani ambaye alikuwa anamtazama mama, anasema gila eneo la nyumba yenu wakiwa na picha yako, kwa hiyo alikuwa na kutafuta wewe, na hivyo wamemchukua mama wameondoka naye ni kituoni. Mama akapigwa na butwa, akasema siwezi kuendelea kuwa hapa. Kwa nini mama yangu apate shida kwa ajili yangu? Tena yuko selo kwa ajili yangu na mimi ndio mwenye hiyo hatia. Acha tu nikajisalimishe polisi. Bidada akasema sasa subiri, huwezi kwenda kwa namna hiyo, huwezi kwenda bila mwanasheria. Baba akasema nashukuru kwa yote ulionifanyia, ila kwa hili siwezi kunyamaza. Acha tu niende nikajisalimishe kwa polisi. Lakini ghafla mwamba akiwa anataka kutoka akaanguka, hali yake ikabadilika. Bidada ikabidi tu aende hadi kituo cha polisi. Kwa bahati nzuri binti ana binamu yake ambaye ni mwanasheria, hivyo ilikuwa kazi rahisi sana kumtoa mama, na akaamua kumpeleka moja kwa moja hadi kwa mshikaji alipo. Mama kufika tukaanza kuita Furini mwanangu. Mshikaji akasema mama, wakawa wanabaki wanashangaana tu. Binti akamwambia mshikaji, baada ya wewe kuzima niliona nikamtoe mama. Kwa bahati nzuri na binamu yangu ambaye ni mwanasheria, ndo maana mama yuko hapa. Kwa ilikuwa rahisi, lakini anahitajika kurudi kwa sababu nimemtolea dhamana tu ya muda mfupi. Mshikaji akawa anamwangalia mama yake kwa mshangao. Binti ikabidi aondoke tu awaache wakiwa wenyewe. Baadaye mshikaji kakaa na mama yake akawa anamuelezea kila kitu kilichotokea. Anasema nilijaribu kufanya kila kitu, nilishindwa kutatua matatizo tuliyokuwa nayo, lakini kwa bahati nzuri nimefanikiwa kupata kile ambacho tulichokuwa tunakitafuta. Mama akasema mwanangu, kwa nini unafanya yote ili unifurahishe mimi? Kwa nini unajiingiza kwenye matatizo kwa ajili yangu? Kama kupona nitapona kwa mipango ya Mungu. Mshikaji akasema mama, hutakiwi kulia tena. Akanyanyua fuko la hela kisha akamwambia mama, nimefanikiwa. Mama akasema okomi, kobani, kobache, mimi hizi pesa siwezi kuzichukua. Mwamba akashtuka. Mama anasema mwanangu, wewe ni Mkristo, nimekulea katika mazingira ya dini, sijakufundisha wizi, sijakufundisha tabia mbaya. Hata kama nililala njaa, hata kama tulilala njaa, hata kama niko na shida ya namna gani, ila hii sio njia sahihi ya wewe kupata pesa. Ni bora mimi nikafa nikakuacha ukiwa kwenye hali nzuri. Usiharibu sifa yako, usijiharibie tabia yako kwa watu wakakuona wewe mtu mbaya. Kwa nini ufanye yote haya kwa sababu yangu mimi mwanangu? Da, ilikuwa inauma sana hii. Ilikuwa inauma sana. Sasa baadaye binti ikabidi amtoe mama. Sasa wakati wanatoka, yule kamdomo Messi akamuona bwana. Akamuuliza yule ambaye alikuwa naye bwana, yule si Daraja yule? Na yule ni nani ambaye yuko naye? Mwizi akamwambia, kwani wewe humjui yule mama? Binti akasema mimi simjui. Mshikaji akasema nakumbuka yule jambazi ambaye anatafutwa na polisi. Ndio. Sasa yule pale yule ni mama yake. Sasa binti akawa anashangaa, sasa mama yake anafanya nini kwa Daraja? Baadaye akajua kumbe. Usiku Mwamba akawa anamfungulia bibie, kisha Akawa anamwambia nimeamua kwamba kesho nikajisalimishe kwa polisi tu, na ninashukuru sana kwa yote ulionifanyia na moyo wako wa huruma. Alimshukuru sana binti, kisha akamwambia kwa ajili ya kushukuru, yani hii iwe kama shukrani yangu, nimekuandalia msosi, nimekuandalia chakula. Binti akasema wewe huyu unajua kupika? Akasema wewe si uje ujionee mwenyewe. Basi wakakaa mezani kuanza kupata chakula alichokuwa amepika mshikaji. Binti akasema nashukuru kwa kunipa nafasi hii, kwa kunionyesha kuwa unanijali. Mara ya mwisho mimi kupikiwa sikumbuki ilikuwa ni lini. Mwamba akasema asante, ile inabidi tu mtu wako ajitahidi kuchukua nafasi yake, yani angalau akupikia hata tambi tu. Ujue tangu Mwamba kaja humu anaona tu picha ya bidada yuko na mwanaume mwingine, lakini hamjui mwanaume ni nani na hajawahi kumuona hata kukanyaga. Lakini akawa anajitia moto labda kwamba atakuwa labda yuko safari huko amesafiri, ndio maana binti pia yuko huru sana. Mwamba akamwambia binti, wewe ni mrembo mzuri, una moyo wa pekee ambao kila mwanaume atatamani mwanamke kama wewe. Sasa sijui kama aliyepata hiyo bahati analijua hilo. Binti akasema alikuwa sababu ya mimi kuwa muuguzi. Jina lake ni Obina. Alikuwa mchumba wangu. Ilikuwa miezi miwili kabla ya harusi yetu na tulipata ajali. Mimi nilipona kutokana na nilipata michubuko michache midogo sana, lakini kwake ilikuwa bahati mbaya. Hakubahatika. Tulimkimbiza hospitali, lakini alifia mikononi mwangu tena mbele ya hospitali. Miaka michache mbele nikaamua kuwa muuguzi ili tu mtu mwingine asije kufa kwa ajili yangu, mtu mwingine asije kufa kwenye muda wangu, mtu mwingine asije kufa mikononi mwangu. Mwamba akasema pole sana, sikujua kama hilo litakuumiza. Samahani sana kwa kuuliza hilo swali. Basi ikapita ukimya pale. Baadaye Mwamba akafikiria kitu cha kumtoa bibie kwenye hiyo mudi ya majonzi. Ikabidi amwambie, unajua tumekula, tumekunywa, tumeongea mengi, nimekupikia, na mimi kesho naondoka. Kwa nini tusiifanye siku kama iwe kumbukumbu? Unaonaje tukacheza mziki? Binti akasema sawa, acha nitafute wimbo. Wakaamka wakashikana pale, wakawa wanacheza taratibu. Wakiwa wanacheza, mrembo akamwambia mshikaji, kwa hiyo kesho unaondoka, kwa hiyo hautarudi tena eh? Huku anamwangalia macho fulani hivi kama vile unaondokaje bado hujani wakati bado hujanipa ile. Mwamba akaelewa tu zile kodi, wakajikuta wanasogeleana taratibu, wakajikuta mara ghafla midomo imegusana. Baadaye wakashtuka, kila mtu akawa anajiongelesha tu, ah, samahani samahani. Bibi akasema hamna shida. Mwamba akasema ngoja nikapumzike. Bibi akasema sawa, ila twende ukapumzike chumbani. Mwamba akashangaa, chumbani? Chumbani kwako juu? Binti akasema ndio. Unajua Mwamba tangu aje hapo yeye amekuwa analala sebuleni. Amekuwa ni mlinzi wa sebuleni. Sasa kuambiwa na binti leo akalale chumbani, akaelewa hiyo kodi, akaielewa kabisa. Ikabidi tu amwambie binti tangulia basi. Kufika chumbani wakawa wanaangaliana tena, yaani kama vile hawajui hata wamefuata nini humo. Wakawa wanategeana nani amwanze mwenzie eti. Mwamba baadaye akaona kama vile kapona hivi, magongo yakatoka tu ghafla. Akamsogelea bibie, kisha taratibu akaanza kupata juisi ya lips taratibu. Aisee, kilinuka. Mwamba akawa kaamka mapema na akawa anamwandikia barua binti ili yeye aweze kuondoka, kwa sababu bibie ile michezo ya jana usiku imemfanya leo kalala vizuri, yani mpaka akachelewa kuamka aisee. Kisha akachukua kibunda cha hela akakiweka mezani pale, kisha akawa anaondoka huku akiangalia nyumba ya bibie kama vile ni sasa anatamani kurudi, hujui ndo kwanza kaanza kupata ile kitu nzuri, kitu ambacho kila mtu anatamani kuipata, alafu anaondoka, alafu msichana ni mrembo mzuri. Binti naye huku kaamka akaanza kumtafuta Mwamba lakini akamkosa. Huko mshikaji naye yupo kwenye gari akaanza kukumbuka mambo yote ambayo aliyapitia mpaka kwenda kuiba nini, kukutana na bidada. Akakumbuka hadi jinsi mama yake alipokataa pesa, akakumbuka utani wa bidada. Mwisho wa siku akasema we dereva, geuza gari turudi tulipotoka. Huku bidada akapata barua akachukua na kuanza kuisoma. Barua inasema kwamba Dia Daraja, samahani sikuweza kukuaga macho kwa macho, lakini nashukuru kwa kukutana na wewe. Wewe ni kama malaika, kwa sababu yako nataka kuwa mtu bora zaidi, nataka kubadilika. Natamani kukutana na wewe tena kwa mara nyingine, nikuonyeshe au nikuambie kwa moyo wangu vile ambavyo nahisi, vile ambavyo nafikiria kukuhusu wewe. Sasa kabla hajamaliza kusoma ile barua, akasikia hodi mlangoni. Bidada ametoka kwenda kufungua. Sasa kwa mawazo yake akawa anajua ni mwamba amerudi. Sasa ile kufungua, kumbe ni polisi bwana. Polisi wakaingia pale wakasema, huyo jambazi yuko wapi? Bidada akasema mimi sijui. Polisi wakasema sikia, kama umemficha bora umtoe, kwa sababu rafiki yako ametuambia kila kitu. Sasa unadhani ni rafiki gani ambaye amemchoma bidada? Kamdomo. Kama yupo mtoe tu, bora umtoe kwa sababu tunajua yuko hapa. Bidada akawa anakataa. Polisi sasa kwa kutazama kwa meza akaona kuna ile bunda la hela, akasema oh, tulijua tu. Wewe endelea kutudanganya ila tunajua yuko hapa. Sasa wakati wanaendelea kuongea, mara ghafla mshikaji naye anatokea pale. Bidada alivyomuona tu akamwambia mwamba, rudi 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 rudi. Mwamba akawa haelewi. Sasa zile kodi polisi wakagundua bwana, wakawa wametoka ghafla. Sasa mikono juu polisi hapa. Bidada alikwenda na kumkinga mwamba. Ilisikika risasi tu hapo. Risasi ambayo ilikuwa impate mwamba ikampata bidada. Aise, mwamba alilia sana. Mmefanya nini? Mmefanya nini? Alilia mno. Alilia sana sana. Nakumbuka bidada alisema kwamba hatakubali mtu mwingine afe mbele yake, hatakubali tena mtu mwingine afe mikononi mwake, tena mtu ambaye anampenda. Na hicho ndicho ambacho kilichotokea. Bidada ameamua kutimiza maneno yake, ametimiza ahadi yake aliyokuwa ameahidi. Mshikaji alikuwa analia tu, analia. Yaani ni kitu nakipata kizuri alafu kinaondoka. Wale waliosema kwamba watu wazuri ndio wanaoigi kutangulia hawakukosea ise. Bidada ameondoka wakati bado mshikaji alikuwa anamhitaji. Amekufa tena kwa ajili yake. Kwenye comment umejifunza nini huu mzigo? Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi nakuomba subscribe hapo ili usipitwe na vitu vikali kama hivi vinavyofundisha na kuelimisha na kuburudisha. Mimi naitwa Kingson Jr, tukutane tena next time.